E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGYMONEY, Gigi Mapesa. GIGYMONEY bwana, kama tunavyofahamu ni mtu ambaye hapitwagi na beef. GIGYMONEY ni mtu ambaye hapitagwi na bifu. Ni mtu ambaye anaingilia sana hizi bifu na anasema kwamba sasa hivi yeye tu Watanzania wajue kwamba ni ndugu wa Marioo. Yeye anadai kwamba ni mkwe kwa Marioo, yani Marioo ni mkwe wake. Unaona bwana, ni mama mkwe. Kwa maana yake GIGYMONEY ni mama yake Paula. Kwa hiyo maana yake mtu yoyote ambaye atamgusa Marioo, basi GIGYMONEY anadai atakufa naye. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Marioo ameweza kumwandikia ujumbe ABBYCHAMS wa kumkanya, wa kumuonya na kusema anajuta kumsaidia, anajuta kumsapoti kwa sababu ABBYCHAMS bwana alienda kwa Mange Kimambi na kudai kwamba kuna wimbo ule wa Love Song ambao Marioo amemshirikisha Alikiba. Pale kwa Alikiba verse ambayo ilikuwepo ilikuwa ni ABBYCHAMS na tayari walikuwa wameshaingiza kabisa verse na nini, unajua zile, lakini kwa dakika ya mwisho kabisa ABBYCHAMS anakuja kushangaa Marioo anatoa ile ngoma amemshirikisha Alikiba, yeye amefutwa kwenye ngoma. Kitu ambacho kiukweli ABBYCHAMS kilimuuma na akasema kwamba Omari alifanya hivyo kwa sababu Paula alidai kwamba endapo wimbo utatoka Marioo amemshirikisha Abigail Chams watakosana, unajua zile mapenzi yataisha. Kwa hiyo jamaa akaamua kutanguliza mbele mapenzi alafu akamtoa yule mtoto wa kike. Sasa Omari akasema kwamba kwa kitu ambacho amekifanya ABBYCHAMS sio kitu kizuri, na anadai kwamba anajuta kumsaidia ABBYCHAMS kwa sababu ni mtu ambaye ana roho mbaya sana. Anataka wenzake waonekane wabaya, yeye aonekane mwema, yeye apate kiki, yeye atrend Instagram kwa kuwafanya wenzake waonekane wabaya. Hapa GIGYMONEY bwana, baada ya kuona Marioo na ABBYCHAMS wameshikana mashati, akaja GIGYMONEY akaandika kupitia Snapchat yake kwamba kuna dogo na mchamba saa moja, sijapenda kumwongelea mkwe wangu Marioo vibaya. Kuna dogo na mchamba saa moja, sijapenda kumwongelea mkwe wangu Marioo vibaya. Na mchafua I say saa moja ya jioni leo. Mimi hapa anasema kwamba nakuja kukupa fakti tu. Dogo mji sio mzuri, mzungu mweusi. Kwanza na kuwa ni forosa hivi. Anasema kwamba we kikichwa kaa kwa kutulia. Anasema yani boga wewe, sijui Kiingereza, leo nitakupa English by me Insta live saa moja. Akaweka emoji pale ya zile gloves za kugombania, au sio? Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema sasa GIGYMONEY anaingilia nini? Aache ujinga. Hapo swala liko wazi kabisa, mwenye makosa ni Marioo, hamna kumtetea. Basi utafikiri yeye chawa wa Marioo, jinga kabisa GIGYMONEY. Yeye akaja akasema kwamba mahasidi wanajitokeza kila upande, na huyu GIGYMONEY ni hasidi mmoja, ugomvi hatujui anaingilia wa nini. Yeye akaja akasema yani huyu anataka apelekwe polisi aje atulilie hapa humu Insta live. Mara yatima, mara babangu alishafariki. Yeye akaja akasema polisi ndo wapi tena dada? Yeye akaja akasema huyu naye aliyezaliwa chooni anataka kumchamba mtoto aliyezaliwa kwenye private jet. Yeye akaja akasema kwamba ehe, hivyo hivyo we don't want peace. Ila mchungaji kiukweli hapa muumini hatuna. Huyu akaja akasema sisi mashabiki wa GIGYMONEY tunataka aende leve, sijui maana gani. Aende leve ndo live. Yeye akaja akasema ni live sio leve, wewe vipi? Yeye akaja akasema kikubwa ushanielewa. Huyu akaja akasema kwamba huyu si aliokoka, au anasema kwamba umbea sio dhambi jamani. Yeye akaja akasema kwamba akifunguliwa mashtaka anaanza kujilizaliza. Kasa kwamba kama anakuona siti ya mbele saa 12 na dakika 59. Huyo mwingine pia akaja akasema huyu GIGYMONEY atulie tu, kute Marioo anamkosa kweli kweli, kwamba ukute Marioo ana makosa kweli, akamvae mtoto wa watu sio vizuri. Huyo akaja akasema awege tu na mwanasheria vizuri, hizi familia zingine sio za kugusa kabisa. Kwamba bwana GIGYMONEY kama kweli ameamua kujivika mabomu na kumchamba ABBYCHAMS, basi awe na mwanasheria mzuri kwa sababu familia kama ya ABBYCHAMS ni familia ya kitajiri ambayo sio ya kugusa. Naona bwana. Yakaja akasema yani huyo GIGYMONEY sijui huwa anajikuta ni nani au dada sijui upoje jamani. Yakaja akasema kwamba we naye kahaba tu tulia. Anasema kwamba umekosa si umeokoka juzi. Anasema mchamba ABBYCHAMS atoe siri zote za Marioo na chatting zote. Anasema kwamba ana chatting zote by the way. Anasema kwamba alafu ikibidi upelekwe polisi usianze kutulilia hapa. Anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Huyo akaja akasema chizi anasumbua kweli, uchizi unamsumbua huyo. Kwa sababu kwamba mchungaji wake ana kazi kubwa sana. Si ndio huyu aliyeokoka jamani? Kwa sababu kwamba juzi tu akatoka kanisani kuokoka, mara hii tena anataka kuchamba watu. Du. Yakaja akasema mwacheni mtoto wa watu jamani, mwenyewe mpole hanaga makuu. Hata Kiswahili ajui. Mnataka awe Mswahili kama nyinyi? Na mwenzenu ni kwamba kama nyinyi na mwenzenu mmeshakuwa mnachambana kweli kweli. Anasema hakikisha tu ukimchamba basi unakuwa na mwanasheria pia mzuri. Yakaja akasema kwamba kurumbembe la mjini limejitokeza kujipendekeza tu kwa wapendanao, hawatabiriki hao. Kwa sababu kwamba Harmonize ndiye wa kufundisha watu kuandika mistari Insta story. Yakaja akasema mbona ndo mambo tunaoyapenda haya. Yakaja akasema binti wa watu mdogo. Jamani leo mnaanza kumchamba. Binti wa watu mdogo alafu bikra, leo hii watu wanaanza kumchamba. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.